Sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du, fa ya ayyuha nnas ittaqu Allaha ta'ala wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna al-fawza liman ittaqa ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min al-atqiya al-anqiya as-asfiya al-awliya. Allahu tabaraka wa taala katika siku za karibuni ametuneemesha kwa kutujalia vijana wetu wa Kiislamu wakawa wanaoa, wa kike wanaolewa. Hii ni neema miongoni mwa neema kubwa mno. Ikibidi pia ukisikia kuna ndoa pahala, hata kusujudu sijidatu shukri si neno wala si vibaya, kutokamana na mazingira ya dunia namna ilivyochafuka na kuharibika. Dunia ambayo leo haichagui, dunia ambayo arradhila kwao imebadilishwa imekuwa ndo fadhila. Asbaha almarufu munkaran walmunkaru ma'ruf, asbaha almarufu munkaran walmunkaru ma'rufa. Yale machafu leo ndo yanageuzwa yanakuwa ndo mema, na yale mema ndio yanakuwa mabaya. Nadhani sote tunatambua namna ulimwengu leo unavyolipigia debe jambo la mahusiano ya jinsia moja kila pembe ya dunia, na wako tayari watu kwa thamani yoyote, hata kama ni kumwekea vikwazo mtu ambaye atakuwa jambo hili analipinga au kulibeza, mpaka ulimwengu uone kwamba yule ndo mbaya, wazuri ni wao. Sasa hapo ukisikia kuna mtu anaoa leo, tena anamuoa binti fulani, kijana fulani anaoa, anamuoa binti fulani, binti fulani anaolewa, anaolewa na kijana fulani, hilo ni jambo la kushukuru. Na kwa sababu ndoa ni nyingi katika kipindi hiki, imebidi nitoe neno kidogo kwa wanandoa. Leo pia kuna harusi, na baada ya salati aljumaa hapa hapa mtaani kwetu kuna harusi, na baada ya salati alasri kutakuwa na nyingine, na baada ya salati alisha kutakuwa na nyinginezo. Mwenyezi Mungu ajalie ziwe harusi zenye kheri na baraka, vijana wetu wapate watoto watakaokuja kuwa humatul islami wa hurrasul aqida, wenye kuhami Uislamu. Lakini mimi nataka kutoa nasiha na nasaha kwetu na kwao, kwa sababu hizi nasaha mara nyingi zinakuwa zinatuhusu sote, mzungumzaji na msikilizaji. Na mara nyingi mzungumzaji huwa ni mfano wa dobi anayepelekewa nguo akaambiwa hizi nguo tufulie kwa bei gani? Bei fulani. Lengo lake ni kuwafulia nguo zao, lakini akitahamaka yeye mikono yake ndo inakuwa safi hata kuliko zile nguo alizowafulia akina fulani. Kwa na sisi hizi nasaha zinatuhusu. Hata watu wazima wasidhani kwamba wameshakuwa watu wazima hawana lolote kuhusu ndoa, na wao pia wanaoa. Roho haikongi. Na kuna kipindi niliwahi kumsikia mzee mmoja anamuona mzee mwenzake anaoa baada ya kuondokewa na mkewe, baada ya kufiwa na mkewe. Basi yule mzee alisema neno la ajabu sana, asema wallahi, fulani ana bahati. Ana bahati vipi? Baada ya kufiwa na mkewe leo anaoa mke mwingine. Sasa kufiwa ni bahati. Hili lilifanya kuchukua mtizamo kwamba kuna baadhi ya watu wanaogopa tu kuoa, lakini kumbe mkewe akifa anafurahi kwa njia nyingine kwamba atapata mke. Usifurahi kufa kwa mtu, usifurahi kufa kwa mtu.
Kwa ajili hiyo, nasaha hizi ni kwa wazee, kwa watoto, hususan kwa mabwana harusi wetu na mabi harusi wetu. Nawaambia hivi, ndoa ina mambo yake, ndoa ina vitu vyake, ndoa ina harakati zake. Zamani watu wema walikuwa wakiwahusia watoto wao na vijana wao wakiwaambia, inna lihadha alyaumi ma ba'dahu. Usione tu kwamba leo utafaidi, usione tu kwamba leo hayawi hayawi yamekuwa, usione zile kasida nzuri nzuri wanakuimbia, usione ile mkono anakupa mtu anakuambia hongera, vijana wenzako wanakuambia umeukata, umechukua jumla jumla. Usione tu pongezi nyingi unapewa nao, lakini lihadha alyaumi ma ba'dahu, hii siku ina mambo yanakuja baadaye. Hii siku ina vituko vyake, hii siku ina mikakati yake, hii siku ina mabonde yake, ina milima yake, hii siku ina bahari mbele yake inataka kuogelewa, hii siku ina matatizo yake, ina shida zake, ina ugumu wake unaokuja baadaye. Kwa hiyo kijana awe aware, na hii si kuwatisha vijana wasije wakafikiria wengine hutuba ya leo inatuhamasisha tusioe. Hapana, inakujenga kisaikolojia kwamba usidhani katika jambo la ndoa kuna raha tu, usidhani katika jambo la ndoa kuna starehe tu, usidhani katika jambo la ndoa kuna mazuri tu, kuna urahisi tu, kuna mteremko tu, kuna kuenjoy tu. Kuna mambo mengine lazima nayo. Aid lidarba qawiya allati sawfa ta'tiki, jiandae. Unajua ukitaka kumpiga mtu knockout unaandaa nguvu zote, na yeye kutaka kuipokea ile lazima ajiandae vizuri, la sivyo inaweza kuwa darbatan qadiya. Kwa hiyo nikukuandaa wewe, nikukujulisha wewe, kwa sababu usiende ukaona surprise ya mambo ambayo ukawa mimi sikujua kama haya, ningejua nisingeoa. Tunakujulisha mapema, ndiyo utaenjoy, utakwenda kufurahia, umempata mwenzako, badala ya kulala miguu miwili utalala miguu minne kama vijana wanavyosema. Lakini ujue kwamba lahu ma ba'dahu, yapo yanayokuja baadaye, yapo. Kuna uwezekano mkubwa ukayakuta mapema, kuna uwezekano mkubwa ukayakuta baada ya muda, kuna uwezekano mkubwa baada ya miezi, baada ya mwaka. Lakini yakitokea usiku ukasema siku ya jua, tunakuambia mapema ili litastahit, ujiandae. Ikitokea useme nilimsikia Othman Maalim akisema, tena alitupa na hadithi ya Mtume, tena alitupa na aya za Qur'an, na yeye ana experience katika mambo ya ndoa, na yeye ni mtu ambaye anajua anachokizungumza. Utajua kwamba hili lipo, hili niliambiwa. Hivi vyote ni vitu muhimu katika ulimwengu wa tusikosee tukaizungumza ndoa tu kwamba kuna positive peke yake, tuzungumza yote negative na positive. Tuzungumze mikakati yake, mazuri yake, matamu yake. Kwa hiyo usishangae ukawa unaimbiwa, unapewa hamasa, wenzako wanakuhusudu kwa siku ile, na ukifika kwa mkeo ukaona mambo mazuri, mpaka kulishwa kaunalishwa, unalishwa tu mwanzo mwanzo pale utalishwa tu, lakini siku nyingine utaambiwa, kwani huna mkono babu wewe? Umekuwa mtoto mchanga sasa. Sasa hayo yakija, usije ukisema mbona nashangaa nilikuwa nikilishwa silishwi tena. Usishangae, utasikia haya mambo ili utakapokwenda katika ulimwengu wa ndoa ujue kwamba lihadha alyaumi ma ba'dahu, unaimbiwa maneno mazuri na maneno ya kimashairi, na wazee wapo, watu wazima, akina mama na makungwi, mengine yana mstari, mengine hayamo, mengine yana shubha, maneno utakayoambiwa, lakini wewe unafurahi tu hey. Baada ya shahada na kutaja wewe hey, so mimi Kula zabibu utoe majibu. Zabibu ziko mbele yangu. Tulia tuishi, wazuri haweshi. Yote hao Waswahili tunaambiana. Kijana anaambiwa vitu kama hivi, mengine ni mawaidha, mengine ni shubuhat ndani yake, mengine utajiona kwamba umepata. Naam, si mzizi si hirizi, bali ni moyo kuridhi. Yote utaambiwa, lakini akili iwe inafanya kazi vizuri. Ujue li hadha al-yawmi ma baada. Haya mashairi haya yana kikomo, haya mashairi haya yana mwisho wake pia. Haya mashairi haya kuna siku utakwenda kuyakuta. Ukija ukimwambia mbona mke wangu tumetoka mbali sana, atakwambia kama tumetoka mbali basi tushafika safari yetu, sasa hivi kila mmoja na yake. Hayo pia uyatarajie. Nimekuja leo njaa inaniuma, atakwambia ulifikiri hoteli hapa? Unaagiza tu unachotaka. Hayo pia yatarajie, yote yanatokea. Unaweza pia ukakosea kidogo, unaweza ukaenda mchomo katika baadhi ya nyakati na ukatiwa adabu. Wanawake si unawaona madhaifu, lakini wanaweza wakakutoa mbio, wanaweza wakaonyesha ushujaa ambao sote tukashangaa, jamaa na makoti yake anapita akisema peke yake kwa sababu ya mwanamke. Almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni silaha iliyokuwa na makali makali mawili, anaweza akaitumia katika njia zozote ya kukufurahisha au ya kukuhuzunisha. Mmoja aliwahi kusema, anasema ala ruusi nisa jannatun wa nar, ala ruusi nisa jannatun wa nar, anasema juu ya vichwa vya wanawake kuna furaha na kuna huzuni, kuna pepo na moto. Kwa maana hiyo kwamba anazungumzia kilojiki, kibalagha, wana pepo na moto, yani kuna raha na tabu. Akiamua kuifungua raha utajisahau, lakini akiamua sasa kuzifungua dhiki utatamani kufa. Basi tunakuambia kijana wa Kiislamu, tahadhari sana na huyu. Huyu yupi? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Tahadharini sana na shaitani wanandoa. Tutahadhari sana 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 na ibilisi wanandoa. Tutahadhari sana sana na wanajeshi wa ibilisi. Anasema inna shaitana lakum aduwwun, shetani ni adui yenu, na uadui huu ni wakale, ni watangu na tangu, kutokea siku alipomfanyia baba yenu. Baba yetu tunamjua ni Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Alikuwa katika nyumba nzuri, anakula anachotaka kwa amri ya Allah. Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Kula, ishi, starehe unachotaka katika nchi hii, katika mji huu, katika pepo hii, katika nyumba hii, kula, lakini tahadhari na huyu. Na sisi tunakuambia mwanandoa, tahadhari na huyu, kama alivyotahadharishwa baba yako, nasi tunakutahadharisha. Tahadhari na shetani katika ndoa, ataivuruga ndoa yake kama alivyovuruga maisha ya baba yetu Adam kule peponi, na bado anatuandama sisi. Na ndio maana uadui huu unatangazwa na Allah katika Qur'an, Suratu Fatir aya nambari 6, inna shaitana lakum aduwwun, hakika shetani ni adui yenu, fattakhidhuhu aduwa, nanyi mfanyeni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, kazi yake yeye anatafuta nini? Anatafuta wenzake, kundi lake ambao watakwenda nao motoni, baada ya kutambua kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameshamwekea pahala pake motoni, anasema sikubali, siendi peke yangu, nitahakikisha nakwenda na kundi. Kwa hiyo anawinda hapa duniani, anawinda na lahu min adh-dhakai qari mpaka tazyini yastati yuzayina libni adama sua amalihi fayarahu hasan. Anawinda, ataondoka hapo na windo lake kwa madaha na kwenda nalo.
Tena ana mbinu nyingi, na anaweza pia akaakti kama Sayadu al-Khasir. Kuna kisa cha Sayadu al-Khasir, labda niwatolee mbinu za wawindaji. Huyu mwindaji aliyefeli, mwindaji ambaye alikhasirika, anasema ulikwenda kuwinda, lakini siku hiyo kwake ilikuwa ngumu sana, hakupiga hata walau mnyama mdogo kule porini. Akaona, mimi nitarudi vipi nyumbani bila ya kitu? Nitarudije mimi bila ya windo? Wakati anarudi zake nyumbani, akapita marikiti, akanunua sungura. Baada ya kununua sungura, akaenda naye porini, akamtundika kwenye mti, alafu akachukua mkuki wake na mshale wake, kama ni risasi yake, akamdengua pale pale alipomfunga, alafu akamfungua akamweka katika windo lake, akawa anarudi nyumbani kwa madaha kwamba kishapa ili watu wamuone tu kwamba hajarudi mikono mitupu, angalau karudi na windo, si yule sungura. Sasa kwani wewe ukimuona anarudi kwa madaha na windo lake utafikiri kapita marikiti akamnunua? Hata kama kamnunua, sikisha kubabaisha kwamba ametoka amewinda. Sasa mbinu za Ibilisi ni zaidi ya hizo, ana mbinu kwa sababu experience yake kutokea anaumbwa mpaka leo, kazi yake ni kupotosha watu kwa njia moja au nyingine, ili yawe na kundi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi alladhi rawahu al-Imamu Muslim, Imam Muslim anasema katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah, inna iblisa yadau arshahu ala almai thumma yabuthu sarayahu. Sikiliza vizuri bwana harusi. Mtume anasema hakika Ibilisi yadau arshahu ala alma, hukisimika kiti chake akakiweka kule baharini, thumma yabuthu saraya, kisha akawatuma wanajeshi wake. Ina maana hayuko peke yake, ana junud, ana watoto wake, ana watu wake wanaofanya kazi pamoja kwa weledi mkubwa. Baada ya kuweka kiti chake huko, shurahu hadithi wanatuambia nini hikma ya kuweka kiti baharini? Anasema kwa sababu Iblisi kuna silaha kubwa wanadamu wanazo, wanaweza wakamtwanga nazo. Miongoni mwa hizo, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo hata kukaa na wewe, anakaa na wewe kimtego, usije ukamripua. Kwa hiyo kule anakoweka, manake baidun an tilka alasliha, ni yuko mbali na hizo silaha, anaweka kiti chake kule. Sasa thumma yabuthu saraya, kisha anawatuma wanajeshi wake. Anasema faadnahum minhu manzilatan a'dhamuhum fitna, katika hao wanajeshi aliyowatuma aliye na daraja kubwa akawa karibu naye ni yule atakayefanya fitna kubwa ya kuwapotosha watu na kuwaharibia watu. Huko alikuwatuma adnahum minhu, yani atakayekuwa karibu naye. Si unafurahi, unajua kuna watu wakifurahi, yuko karibu sana na kiongozi, mkono wake wa kulia ndo yeye, yuko karibu sana. Sasa Ibilisi watoto wake, yule aliyekuwa karibu naye anajifakhirisha kwa sababu mimi niko karibu na mzee, mimi niko karibu naye. Sasa adnahum manzilat, adnahum minhu manzilatan, aliye karibu sana, a'dhamuhum fitna. Lazima uwe na fitna kubwa ndio uwe karibu na yeye. Fayaji, wakishatumwa kupelekwa mitaani huko, wanarudi kila mmoja na takrir, report. Fayaqulu, mmoja anasema sanatu kadha wa kadha, mzee, leo mimi nimefanya moja mbili tatu. Mzee anasema ma sanata shay'an, usitamani, usifikiri utakuwa karibu na mimi kwa hicho ulichokifanya, hujafanya chochote. Ndio nini ulivyofanya? Ma sanata shay'an, kufanya kitu. Fayajiu al-akhar, anakuja mwingine na ripoti yake. Fayaqulu, anamwambia ma taraktuhu, kuna fulani pale alioa juzi, sikumwacha hatta faraqtu bainahu wa baina imraatihi, mpaka nimewatenganisha kati yake na mke wake. Fayaqum, Ananyanyuka kwenye kiti chake mzee wao huyo, fayudnihi minhu, anamsogeza karibu naye, anamwambia ni'ma ant, ni'ma ant, hakuna kama wewe, wewe mtu mwingine, nafasi ni yako. Anampa hongera na kongole kwa kazi aliyoifanya. Bwana harusi tunayekwenda kukuoza leo, na kwa sababu huyu kijana ni wa hapa mtaani kwetu, na mwingine ambaye yeye siku zote huwa ni MC kwenye harusi, tutaenda kumwozesha kule Bitras. Na kila siku nilikuwa nikimwambia, we kazi yako kutangaza harusi za watu tu, we utaoa lini? Juzi kanipata akaniambia, bwana, harusi yangu kesho kutwa, inabidi hata kama nina safari niivunje, kwa sababu kila siku nilikuwa nikimwambia huoi, na leo anaoa, na mimi niwe miongoni mwa wenye kuhudhuria. Na hii ni wasia kwake vile vile na kwa vijana wetu wote wa Kiislamu wanaooa na kuolewa katika wanaume na wanawake. Ikhwata al-imani wal-Islam. Kwa nini Ibilisi anafurahi kwa ripoti zilizoletwa za mtu kumwacha mkewe? Kwa sababu anajua kwamba talaka haimuhusu tu mke aliyopewa. Wewe utafikiri ndio umemkomoa yule. Tena wengine wanafanya jazba, nimekuacha 15, chukua hizo 15 zile ulizozitoa zote za nini? Naambia 3 zako, 2 za babako, 1 mpe mamako, na yule shemeji yangu mkaidi mkaidi mpe 3, na jirani yako ana mdomo sana mpe 1. Zote zenu hizo, kwa sababu talaka haishii kwake huyu, bali wewe uliyeitoa pia. Kibao kitakugeukia hicho siku moja, na sio siku moja. Unaweza ukaishi kwa maafa ya talaka ile mpaka unaingia kaburini, wewe ulioitoa, na Mungu kakupa wewe, kwa sababu kakuona wewe ndo mwenye akili, wewe mwanamme, kakupa wewe zile 3, akakwambia zitumie, lakini kwa wakati ufaao, mpaka pale ambapo itafika pahali Allah sema wa in yatafarraqa yughni Allahu kullun min saati. Kasema Allah, kuna kipindi inabidi wafarikiane watu na kila mmoja Mungu atampa upande wake alichomjalia. Inafika pahali inakuwa solution kweli talaka, lakini sio kila wakati talaka inakuwa solution. Mara nyingi inakuwa inaleta maharibiko, na maharibiko yale hayabaki yakawa ni hasratan alaiha. Ukimwambia anti taliq, umeshaachika, nimekuacha 10, 3, 2, hata iwe moja, lakini athari yake ni zaidi ya aslihatu damari shamil, demas zile nini, asliha zenye kufanya uharibifu mkubwa, hizo zinashindwa na talaka kwa ubaya wake, kwa sababu Ibilisi kapiga saluti mbele ya kijana wewe, jundiyun saghir fayudnihi ilayhi wa yaqulu ni'ma ant, ni'ma ant, wewe umefaulu, wewe ndio uwe karibu nami. Huyo ni Ibilisi. Katika hadithi nyingine ya Jabir alisimulia Imam Muslim anasema inna shaitana yaisa an ya'budahu almusallun, shetani amekata tamaa, hatoabudiwa na mtu. Waislamu hawatomwabudu shetani wala kumsalia. Amekata tamaa hilo, anasema silipati. Walakin fi tahrishi bainahum, lakini kuwachochea shetani anasema hili niko nalo na nimelipata. Wangapi tumechochewa na shetani? Mtume anasema kumwabudu mwiko na kwamba sitoabudiwa mimi na hawa, lakini fi tahrishi bainahum, je, kuwachochea chochea mpaka wakakosana, mpaka wakasema si ndugu yangu, mpaka wakakufa na kuzikana, mpaka wakapigana, mpaka wakapeana majina ya ajabu ajabu, mpaka wakaachana wanandoa. Hilo shetani anasema hilo lipo, hilo nimepata. Lakini fi tahrishi bainahum, na kweli anatuchochea. Ukija katika misikiti anatuchochea, ukienda katika serikali anatuchochea, ukienda katika kaya anatuchochea, ukienda katika majumba anatuchochea, ukienda katika familia anatuchochea, ukienda kwa majirani anatuchochea. Huendi pahala popote zikosa athari za shetani, kila pahali anatuandama. Naam, khutuwati shaitan, ana step zake, na tumeambiwa la tattabi'u khutuwati shaitan, zipo, anatuchochea na kazi yake kubwa hii. Kwa nini analifurahia? Kwa sababu anajua ubaya wa talaka hautobakia kwa aliyeachwa, aliyeacha naye, mzazi wa aliyeacha, mzazi wa aliyeachwa, Wa kike na wa kiume, ndugu, jamaa, wote watahusika katika ubaya huu wa talaka. Naam, mpaka serikali itahusika, mpaka kiongozi wa nchi, mpaka rais itamgusa. Kwani pale anapokuja rais akasimama akasema, jamani, kuna wajane tunatakiwa tuwalee, tuwatizame. Au wajane ni akina nani? Si ni yule nilompa mimi talaka na wewe? Sasa tumewapa watu wengine kibarua cha kuwatizama, sasa tumewapa kazi nyingine watu wengine. Wahalumma jarra, shetani hafurahii jambo ila destruction yake, ubaya wake unakuwa mkubwa kweli kweli. Allah, Allah, Mungu amekupa wewe kijana, kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi, wanawasimamia wake zao. Ndio maana akasema nampa huyu, simpi huyu mwanamke. Yule mwanamke angepewa yeye talaka, tungeshika adabu zetu. Wanawake ndio wangekuwa naacha wao. Mimi nisemaye hapa ningekuwa nishaachwa mara 100, na wewe unayenisikiliza sijui mara ngapi. Talaka zingekuwa nje nje kama vile kula ice cream. Lakini Mungu akasema nakupeni nyinyi wenye akili. Sasa wenye akili tunazitumia badala ya zile za sheria. Unaona mtu anampa mtu 12, anampa mtu kama vile ambavyo anaona si kitu chochote. Ubaya wake ni mkubwa, hatari yake ni kubwa. Anta ant neema ant, wewe wewe. Na mara nyingi sana anatuchochea katika suala la wivu. Anasema msemaji, alghiratu ladha, wivu ni tamu. Man la yakbaluha la yastahiqu an yakuna habiba, asiyeukubali utamu huu wa wivu hastahiki kuwa mpenzi wa mtu. Wivu ni lazima. Nirudie tena, alghiratu ladha, wivu ni tamu. Man la yakbaluha, asiyekubali, asiyekuwa na wivu, la yumkinu an yakuna habiban, haiwezekani kuwa mpenzi wa mtu, kuwa mume wa mtu. Huna wivu, hustahiki kuwa mke wa mtu, hustahiki kuwa mume wa mtu. Wanasema al-insanu alladhi yaghar huwa insanun tabi'i, mwanadamu aliye na wivu huyo ndo mwanadamu wa kawaida. Walladhi la yaghar huwa insanun shadhun, asiye na wivu huyu abnormal, huyu hayuko sawa. Shadhun ni mwanadamu ambaye ghair tabii. Sasa ukiwa huna wivu tena, mwanamke na mwanamume, anasema la tastahiqu an takuna habiba, you do not deserve, huwezi kustahiki to be a lover, kuwa mwana mapenzi au kuwa mpenzi au mke wa mtu. Ustahiki, lazima uwe na wivu. Katika hadithi sahihi almuttafaqu alayhi, Mtume anasema inna Allaha yagharu walmu'min yaghar, Mwenyezi Mungu ana wivu na mu'min anatakiwa awe na tabia ya wivu. Niaminini ndugu zangu Waislamu, mabwana harusi, wala mwanamke hampendi mwanamume ambaye hajali mwanamke au mke wake, anakwenda anarudi, anafanya anatenda yote anayoyatenda yeye, wala hajali kitu chochote. Ukienda ni sawa, usipokwenda ni sawa, ukirudi ni sawa, usiporudi ni sawa. Yani mwanamke huwa anampenda mwanamume ambaye lahu kalimatun akhira, neno la mwisho ni lake yeye, yeye ndio mwenye kutoa amri, kukataza na lakini mke wangu usijali, mimi nimekuachia huru, free, fanya ulipendalo. Anta insanun shadhun, wewe si wa kawaida. Mwenyewe unadhani ndio mapenzi, si ndio? Unafikiri ndio unampenda mkeo, lakini nakwambia wanawake hawapendi hayo. Wanawake wanapenda mara nyingine kununiwa. Angalia kama watoto wanapenda kukatazwa, wanapenda kunyimwa, wanapenda kusifiwa. Siku zote bwana harusi, ukipikiwa chakula nyumbani, sifu kidogo, sifu. Na leo pia natoa tena challenge hata kwa wazee. Leo si Ijumaa, wengi mnapikiwa pilau au biriani, nenda kaisifu pilau ya leo na biriani ya leo. Ukiingia tu hiyo harufu tu, sema hivyo na kukufundisha kama hujui kusifu, sema hivi, hii harufu tu inaonyesha chakula leo kimepikwa na mtaalamu.
Lakini uwe na hakika kama alopika ni mkeo. Maana unaweza ukasema vile, kumbe imekuja biriani kutoka kwa jirani. Utapigwa miko, tutakuona hapa macho yamefura na kuvimba. Utatuambia nini? Una nini bwana fulani? Ah, nimedondoka bwana, kumeteleza, kuna mvua. Wakati jua hili linawaka, hakuna mvua, hakuna chochote. Kuwa aware, ujue kwamba hiki chakula kweli kapika yeye, kama kapika jirani wale wako. Sasa mambo haya ni kama watoto, lakini ndio tabia zao, ndio hali zao, kwa sababu wewe una akili sana, Allah kakujalia. Kwa hiyo ghira, wivu, unapomwacha anatembea mapaja wazi, ni dalili kwamba huna wivu. Unatembea na nguo imembana, ni dalili kwamba huna wivu. Anaongea na mwanamume huyu na mwanamke huyu, na mara nyingine unamwachia eti umeenda naye disco pahala pengine, unamwambia rafiki yako, chukua chuma hicho cheza nacho kidogo. Kakamatwa hivi anacheza na mtu na wewe unafurahia, unaona ndo ustaarabu. Wewe ni jahilun jahilun wa jahulun wa majhulun wa mijhalun jahil. Lazima ubadilike. Hiyo si kupendana. Uislamu unataka ghira, tena ghira almu'tadil. Mtume anasema inna min alghirati ma yuhibbuha Allah wa min alghirati ma yubghiduha Allah. Kuna wivu anaupenda Allah na kuna wivu anauchukia Allah. Anaupenda alghiratu fi riba, wivu ambao ni pahala pake, kama hayo tunayoyazungumza. Anaochukia alghira fi ghairi riba, wivu ambao si pahala pake, si pahala pake. Kazi yako kumchunguza chunguza tu mke wako bila ya sababu zozote za msingi. Kazi yako kupekua pekua mambo unayatafuta, na ukija ukiyapata, Waswahili wanasema mtaka nyingi na saba upata mwingi msiba, utakuja kukupata siku moja. Lakini pahala palipokuwa ni mashkukun fi, kuwa na wivu ni sunna, ni lazima uwe hivyo, wanawake na wanaume. Mtizame Mama Aisha katika hadithi ya Imam Muslim, Mama Aisha anasema kharaja Rasulullah lailan min indi, kuna kipindi Mtume alitoka usiku katika zamu yangu. Alipotoka wivu ukaanza kunikamata, leo zamu yangu atatokaje kwenda kwa wenzangu? Anasema aliporudi, faraa, akakuta kutoka kwangu ma asna'u ay min athari alghira, akaona namna ya vituko mambo ninayoyafanya kutokamana na athari ya ule wivu. Akang'amua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatambua, akamuuliza ya Aisha tu aghirti, ewe Aisha, umekuwa na wivu? Qalat naam. Bibi Aisha akajibu ndiyo. Mali la yagharu mithli ala mithlik, mtu kama mimi kwa nini nisiwe na wivu kwa mtu kama wewe? Sikiliza maneno mazuri ya watu wanaopendana. Anasema umekuwa na wivu Aisha? Tena anamuuliza suala zuri, very romantic, aghirti, umepata wivu kwa kuwa nimetoka? Akamwambia mithli ma balu la yagharu ala mithlik, mfano wangu mimi Aisha, mimi binti mzuri ambaye umemposa ukamuoa mtu kama Muhammad, mjumbe wa Allah, mwanamme aliye kamili. Kwa nini mwanamke kama mimi asiwe na wivu kwa mwanamme kama? Ndiyo, nimepata wivu ya Rasulullah. Sikilize sasa ndani yake, na anamtania na anamwambia ukweli Mtume kumwambia mkewe, ambia awaqad jaaki shaitanuki, tayari shetani wako kisha kuja kukusimamia mbele hapo. Awaqad jaaki shaitanuki, kisha kujia shetani wako Aisha. Bibi Aisha akasema awa ma'iya shaitanun ya Rasulullah, ina maana nini na shetani mimi? Akamwambia naam, unaye shetani. Wa ma'a kulli nnasi ya Rasulullah, je, huyo shetani ninaye mimi tu au watu wote? Akamwambia ma'a kulli nnasi, watu wote wana shetani. Wa ma'aka ya Rasulullah, kama watu wote wana shetani, hata wewe ya Rasulullah unayo. Sikiliza hii hiwarun tabiiyin very romantic baina ya mume na mkewe. We mwambie mkeo una shetani wewe, kisha kusimamia shetani wako, nikakwambia ndio, kanipa babako. Lakini Mtume hakutaharak. Kila swala analojibu, analouliza Bibi Aisha anajibiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeona wivu? Anambia ndio. Shetani wako kaja? Akamwambia mimi nina shetani. Anambia ndio. Watu wote ndio, hata wewe ndio. Illa Anna Allaha man, anasema aanani alaihi fa aslam, ila shetani wangu mimi Aisha, Mungu kanisaidia, wa kwangu sio kafiri shetani, ni Muislamu kasilimu. Fala yaamuruni illa bikhair, haniamrishi mambo ya upuzi mabaya mabaya. Lakini kila mmoja ana shetani hapa, ndo hao wanaopelekwa wakaja wakatuzingua tukaachana. Bibi Aisha anaona wivu. Wewe unasema mimi nampenda sana mume wangu, siwezi kumuonea. We ni nani? Kama binti Siddiq anaona wivu. Mara nyingine anasema Mtume kaja nyumbani tu kavua nguo kimya kimya, alafu namsikia anafungua mlango kimya kimya. Anasema fakharaja ruwaidan ruwaidan, akatoka taratibu kidogo kidogo, fadhahaba, akaondoka, nikamwona huyo anakwenda. Anasema na mimi fakharajtu ruwaidan ruwaidan atba'u, nikatoka kidogo kidogo nikaanza kumfuatilia. Anakwenda wapi? Anasema ndani ya roho yangu anakwenda kwa wake wenza, lakini kufika pahali nikamwona kwenye makaburi anasimama, na mimi nikasimama. Anasema maneno, nikamsubiri huku moyo unapiga kwa nguvu. Akageuka, mimi nikageuka haraka kuliko yeye, akawa anakuja, mimi nikawahi nyumbani. Nikifika nikajifunika mablanketi yangu huku nina hema. Mtume alipoingia akamuuliza, mbona sauti iko hivyo, una hema, mapigo yamebadilika, niambie. Akamwambia hakuna kitu. Akamwambia la, utaniambia, na kama huniambii ataniambia Allah subhanahu wa ta'ala. Ikabidi aseme, nasema Rasulullah, nilipoona unatoka nikajua unakwenda kwa wake wenzangu, wivu umetaharak, nimeanza kukufuatilia unakwenda wapi, lakini nimekuona umekwenda makaburini kuwaombea dua. Akamwambia ndio Aisha, Jibrili alikuja akaniambia nenda kwa watu wa Baqi kawaombee dua. Sikutaka kufanya vishindo, mke wangu usiamke, ndio maana nimenyatia, nimetoka kidogo kidogo, hata la uqidhak, nisikuamshe, nikafunga mlango kidogo kidogo, nikatoka kidogo kidogo, ili upate kuendelea kulala tu. Nimekwenda kule, nimewaombea dua, nimerudi. Si amekwisha? Sasa wake zetu wanapotaka kuexplainiwa jambo, let us explain. Ukiambia umetoka wapi, umenioa au mimi ndo nimekuoa? Usianze hizo, mwambie nimetoka harusini, nimetoka kwenye akdi, nimetoka pale. Sema ulipotoka. Mtume ana explain. Wewe hutaki kuexplain kwa mke wako, wewe ni nani? Wewe ni nani wewe katika umma wa Kiislamu? Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wivu ni kitu cha maana sana. Wanandoa, tahadharini sana na shaitan. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا من سادتنا الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس Zinjibar دكتور حسين حسن mwinyi. اللهم أيده بتأييدك وهيئ له بطانة صالحة تأمره بالمعروف وتنهاه عن المنكر. يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون.